What's good SNS, na kwaje? Mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena kutazama V Square, na kama unavyofahamu kupitia V Square hii ni show pekee ambayo huwa napiga story na models ambao wameonekana kwenye videos mbalimbali. Mara nyingi sana ni kutokea hapa 255, lakini ikitulazimu sana baadaye tutakuwa tunazungumza na warembo wengine ambao wameonekana nje ya Tanzania kwenye videos za wasanii wa nje ya Tanzania, au sio? So leo niko na Vanessa ambaye ameonekana kwenye video kadhaa, video ya Alikiba, Mediocre. Kama umeitazama basi ukiona hii sura itakuwa sio ngeni sana. Lakini kuna video ya ushamba ya kwake Harmonize ameonekana pia, kuna video zingine nyingi sana. Ashafanya kazi na Nikki wa Pili pamoja na wasanii wengine wengi ambao of course yeye mwenyewe atawataja baadaye. Mambo vipi Vanessa?
Poa, fresh tu.
Uko sawa?
Sawa, za kwako?
Shwari, nervous kidogo kwa sababu ndo interview yako ya kwanza, lakini be comfortable. Hapa tunapiga story, hatuchomani sindano, right?
Yeah.
Uko sawa eh?
Yeah.
Nikienda kwenye bio yako ya Instagram naona umeweka bendera mbili. Kuna bendera ya Rwanda na Tanzania. Wewe una asili ya nchi hizi mbili ama ni nini?
Oh, mimi na siri ya nchi mbili, Tanzania na Rwanda.
Rwanda. Rwanda ushawahi kuishi kabisa?
No, hapana.
Hapana. Rwanda anatoka nani? Baba au mama?
Anatoka mama ni Mrwanda.
Mama. Na sasa hivi bado anaishi Rwanda ama
Yaani kwa sasa hivi anaishi Rwanda.
Okay. Wow. Sasa wewe ilikuwaje ukajipata huko Tanzania? Yaani hii
Sijui kwa kweli. Yaani tuseme ni kuhusu wazazi.
Okay.
Ni kuhusu wazazi. Babangu ni Mtanzania kwa sababu mamangu alikuwa anakuja Tanzania kwa ajili ya biashara zake.
Yeah, ndo akakutana sasa.
Ndo akakutana.
Kukutana ndo ukatokea Vanessa.
Yeah.
Wewe umezaliwa, kwa maana alijifungulia wapi? Rwanda ama Tanzania?
Ah, mamangu alijifungulia Tanzania.
Tanzania. So baada ya hapo walikosana na baba, ilikuwaje? Kwa maana walitengana.
Oh, baada ya hapo mama alienda Rwanda, baba alibaki Tanzania. Kwa kila mtu akaa na maisha yake.
Okay, na alikuacha wewe hapa. Kwa nini ilikuwa hivyo?
Yaani aliniacha ni biashara zake anaenda na kurudi, anaenda na kurudi.
Okay. Okay. Bado nafanya hivyo mpaka sasa hivi.
Bado anafanya hivyo mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo ina maana kwamba sio kwamba hawako pamoja, bado wako pamoja, ila mama ni mtu wa kutoka na kurudi, kutoka na kurudi.
Hapana, hapo pamoja.
Hawapo pamoja. Wewe umelelewa sana na baba au mama?
Nimelelewa sana na mama.
Na mama ambaye mpaka sasa hivi bado uko naye. Okay. Sio kwamba anaishi Rwanda muda mrefu, so kuna muda anarudi Tanzania mnakuwa pamoja.
Ah, kwa sasa hivi mimi kama mimi najitegemea.
Okay.
Kwa hiyo kama nitajisikia kwenda nyumbani nitabidi niende nyumbani, nitarudi kwangu.
Okay.
Kwa hiyo muda mwingi sana nakuwa nipo sana na mama kuliko baba.
Kwa kifupi mama ana makazi hapa Tanzania.
Ana makazi hapa Tanzania.
Ni Dar es Salaam ama wapi?
Dar es Salaam.
Oh, nice. Baba anaishi wapi?
Baba anaishi Mwanza.
Okay, Mwanza. Sukuma. Oh, nice. Na unasema umelelewa sana na mama. Baba bado mna mawasiliano mazuri ama naye kidogo mmewekana pembeni kutokana na kwamba mko pamoja?
Ah, tuna mawasiliano mazuri.
Okay. Nice. Ilikuwaje sasa ukajikuta umeingia kwenye ulimwengu wa umodo? Ya maana yake unaonekana kwenye videos, of course unafanya vizuri pia kwa sababu una muonekano na unastahili kwa unachokifanya.
Yaani nilianza models kipindi nipo primary. Primary kipindi walivyokuwa wakija tu, maana shule tulikuwa yani vipaji vilikuwa vingi.
Yeah.
Nikaa namwambia mkuu, mkuu mimi naweza.
Mkuu kwa maana ya mwalimu.
Mkuu wa shule namwambia mkuu mimi naweza. Na naweza kufanya ambao nitakuja kuisimamisha hata bendera ya Tanzania.
Okay.
Yeah, nikaa naendelea hivyo. Wakija, nakumbuka ilikuwa ni movie moja ya kwanza ilikuwa inaitwa Shule za Kayumba. Ashaboka akanipenda, akaniambia njoo unaweza kufanya hivi acting kweli, akaniambia yeah unaweza. Nikaingia secondary. Nilivyoingia secondary nikamwambia mama, mama mimi ni modo.
Yeah.
Uzuri namshukuru Mungu, mamangu alikuwa ananikubalia.
Ni muelewa yani.
Ni mwelewa, anajua kipaji cha mwana. Mama akasema utaweza? Utaweza, ndio, utaweza. Nilikuwa kitu muhimu nilichokuwa nashukuru Mungu, sehemu tulikuwa tunakaa walikuwa wanakuja madirector. Wanakuja Skana, walikuwa wanakuja madirector Kenny, na madirector wengine.
Yeah.
Siku ilitokea jirani
Mm.
yangu ambao ni kijana ambao anaitwa Deo.
Yeah.
Alikuwa anahitaji modo. Akampoint fulani, naomba unitafutie modo. Ansikana huku kuna video anakuja kushoot. Dadangu akaniambia kuna modo yupo.
Ilikuwa ni video gani kama unaikumbuka?
Ilikuwa ni video ya Winnie inaitwa Usinijaribu.
Okay.
Yeah, Kipindi nipo shule hapo. Hanscana akaniona akaniambia, ya unaweza. Nikafanya kweli vizuri. Hanscana akanisifia. Hiyo ndio ilikuwa video yangu ya kwanza kufanya na Hanscana.
Okay. So hapo ikawa zimefunguka njia ukaanza kupata mashavu mengine.
Hapo nikawa nimefunguka njia, nampigia Hanscana, namwambia Hanscana, naweza hii kazi. Yaani naweza hii kazi. Akaniambia maliza shule.
Okay.
Ukimaliza shule.
Na shule umesoma mpaka level gani na ulikuwa unasomea nini?
Shule nimesoma mpaka form 4.
Okay.
Lakini nilihitajika niende chuo. Kwa hiyo I think mwakani nitaenda chuo.
Ah, okay. Form 4 umemaliza mwaka gani?
Form 4 nimemaliza mwaka juzi.
Ah. Okay, nice. Na unataka kwenda kusomea nini chuo?
Nataka nikasomea account.
Account. Nice. So sasa hivi sure utaendelea na shule kama unavyosema, lakini maisha mengine ya videos yamekuwa yanaendelea. Ilikuwaje siku ya kwanza huko location sasa kwenye video ya Winnie? Ndio hujawahi kushoot, uoga na nini, ilikuwaje?
Ukweli ni kitu ambacho nilichokipenda moyoni. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikipenda moyoni.
Yeah.
Kwa hiyo sikuwa na uoga. Nilikuwa nikimsikiliza director anachofanya na pia nilijitahidi niwe mtiifu kwa kitu ambacho ananiambia.
Okay.
Yeah, sikuwa na uoga wowote. No.
Unaonekana una adabu sana Vanessa, eh? The way ambavyo unaongea na nini. Ni kweli?
Ni kweli kabisa na adabu.
Okay. Video gani ambayo ilikupa changamoto ama sini gani ilikupa changamoto sasa kwenye video ya kwanza kabla tujazungumza video zingine?
Video ya kwanza nakumbuka ilikuwa ni video ya underground. Nakumbuka, sijui na sikumbuki ni shoot na nani.
Okay.
Lakini nakumbuka tulivyoenda location tukawa tunapaka makeup. Tulivyokuwa tunapaka makeup, kasema jamani dada, samani, naomba mimi usinifanyie makeup. Naomba ni shoot hivi hivi nilivyo, kwa sababu makeup jinsi alivyokuwa anapaka nilikuwa sikuipenda.
Ulivyo natural kabisa. Okay.
Hiyo ndo tatizo langu kubwa.
So hupaki makeup kabisa?
Makeup napaka, lakini na watu ambao wananipaka makeup.
Okay. Nice. So hapo experience kama umeshapata na video zingine zikawa zinakuja tu.
Zinakuja hivi hivi, lakini nikiwa location najitahidi niwe mtiifu, najitahidi nicheke na watu kwa sababu kuna leo na kesho.
Yeah. Okay. Tuanze kwenye story ya Mediocre. Ilikuwaje kabla hatujazungumza video zingine?
Mediocre ni tulikuwa tunashuti nyimbo ya Whozu na Baddest. Wakahitajika mamodo wanne.
Yeah.
Wakahitajika mamodo wanne, mimi sikuchaguliwa.
Okay.
Ilikuwa tu kama nimeingia, yani kama nimepita. Kuna director ambao ni director Jordan, akaniambia I need this girl. Hapo ndio ilikuwa ni mwanzo wa kushuti Mediocre.
Ivan huyo.
Director Jordan.
Ah, Jordan, okay. Yeah.
Jordan, yeah. Akaniambia I need this girl kwenye video, lakini sikujua ni video ya nani.
Okay.
Nikajua labda ya mtu mwingine, nikamwambia okay fine, hamna shida.
So kwenda location ndio ukakutana na Ali sasa, Alikiba.
Nikakutana, no, siku nilikutana na director Ivan.
Okay. Baada ya hapo ndo mkaelewana ukaingia kushoot.
Yani baada hapo, yani kulikuwa kuna mtu ambaye kuna tuseme kulikuwa kuna mtu ambaye aliambiwa aite mamodo. Sema mimi sikuenda. Yani mimi kama nilipass.
Okay. Ulikuwa ushachaguliwa tayari.
Nilipita. Yeah, yani no, sikupita.
Yeah.
Nilipita. Yani nilipita hiyo sehemu alipokuwa anazungumza, nikapita.
Ah, okay.
Akaniambia huyu modo ni mmoja wenu kati ya hawa. Alikuwa anaongea English. Akasema ya ni mmoja wao. Basi namhitaji na huyu modo awe katika video.
Okay. Ilikuwaje? Ama kuna nataka kufahamu ilikuwaje wakati mnashoot video na kuzoea mazingira, pengine watu wapya na nini?
Kwanza kabisa nili siku naenda pale naenda kushuti, maana ilikuwa ni kama leo kesho tunataka tushoot location. Kwanza nilisema Mungu asante kwa sababu nilitamani kushuti na watu wakubwa Tanzania.
Okay.
Hicho ndio kitu cha kwanza. Nilisema Mungu asante. Leo mimi naonekana kwenye video ya Alikiba, najua nitaonekana mbele zaidi. Yaani hiyo ndio video ya kwanza ambayo nilisema Mungu asante kwa kila kitu, kwa sababu nilikuwa natamani sana kushuti na Alikiba.
Okay. Okay.
Yeah.
Ulikutana na Alikiba ilikuwaje?
Nilikutana na Alikiba, kaniambia kuwa natural hivyo hivyo, usitumie vitu vingi hivyo hivyo. Nikafurahi, nikapiga na story. Yeah.
Ulikuwa nervous kwa maana ya unajua kuna ile hofu ambayo unayo. So hofu kwa ni ambayo kwa uoga fulani ambako unako kukutana na star mkubwa kama Ali ambaye of course kama unavyosema ni msanii ambaye wewe mwenyewe ulikuwa unawish kufanya naye, kwa maana kwamba miongoni mwa wasanii wakubwa ambao wapo Tanzania umebahatika sasa kukutana naye. Ilikuwaje hiyo hofu?
Kusema kweli nilikuwa na hofu. Cha kwanza Nilikuwa na hofu. Lakini jinsi tulivyokuwa tunafanya naye kazi, uoga uliisha.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kitu gani kilitokea location nadhani watu hawakukiona kabisa kwenye video, wewe unakumbuka, naikumbuka vizuri?
Kitu ambacho yani kilitokea pale, labda tuseme labda scene labda ile labda ya mbuzi kupuliziwa nini spray zile, tulicheka sana.
Yeah.
Alafu jinsi alivyokuwa mbuzi alivyopuliziwa spray nyeupe na nyeusi, mbuzi alikuwa mweupe akapuliziwa spray nyeusi.
Yeah.
Kwa hiyo Alikiba kananitania, rafiki yako we mbuzi, rafiki yako we mbuzi.
Okay. Nice. Lakini ilikuwa fun sana, inaonekana ulienjoy pia kufanya.
Yeah, nilienjoy uongo sambi.
Ushamba ilikuwaje?
Ushamba niliitwa kushoot location, rafiki yangu mmoja anaitwa Pink. Aliniambia kuna video. Hakuniambia ya nani, uongo zambi. Akaniambia kuna video. Nikamwambia okay sawa twende. Tukaenda, tulivyoenda tuka tumeenda sijui makao, sijui inaitwa makao ya Konde Boy kule.
Yeah. Konde Gang HQ.
Ya Mbezi. Yeah. Tukaenda, tulivyoenda. Tulivyoingia tu ndani tukakutana na yule anaofanana na Diamond yule. Oh, tukasalimiana, oh, vipi vipi, safi. Maana mimi niko location, napenda sana kuchangamkia watu. Vipi, safi. Tukapiga story. Baadaye director Nsikana akaja, tukasalimiana, vipi, safi. Kila mtu akapanga kwenye scene yake. Basi.
Hakukuwa na changamoto ama kitu gani ambacho ulikifurahia pia wakati unafanya video Ushamba?
Changamoto asikuwepo uongo zambi. Lakini pia sikuwahi kufanya ile video, sikuwahi kufanya pia na Konde Boy video. Kwa hiyo nikasema, yeah, kweli Mungu ana maana yake.
Okay. Wakumbushe watu ambao pengine wameitazama ila wanataka kuangalia vizuri sasa, kwa sababu inawezekana tusiweke picha zote hapa. Scenes gani ambazo, scene ambazo umeonekana kwenye Ushamba?
Scene ambayo nimeonekana kwenye Ushamba, kuna clip ambayo nipo na yule fake Diamond.
Okay, kwenye maji.
Kwenye maji.
Okay.
Yeah.
Ile jamaa mnapiga kama selfie kwenye maji, si?
Yeah.
Hivi ilikuwaje wakati tunafanya ile scene?
Hata sijui, nahisi tu ni director kama director tu.
Wewe ulikuwa na vibe gani wakati unaifanya?
Kusema pia na yeye ni star, japokuwa ndio hivyo.
Yeah.
Nikasema okay fine, tu wote tunatafuta. Kwa hiyo ni tuoneshe ushirikiano, tutoe kitu kizuri.
Okay. Nice. Na kwa sababu unaelewa kwa scene yenyewe ilivyo, lakini ngoma vile vile ambayo of course tunafahamu.
Yeah.
Kuna challenge yote ambayo uli experience wakati mnashoot ile scene?
Hapana.
Hakukuwa na take nyingi sana ama ilikuwa ni
Ni kawaida tu.
one take ikaisha?
Ni kawaida tu kujistamp kwenye maji, kutoka kwenye maji, kurudia.
Yeah. Okay. Scene nyingine?
Sini nyingine mimi nilikuwa natakiwa ni shoot sini moja.
Ah, scene ile tu.
Ni sile tu basi, wengine wakashuti zingine.
Oh. Okay. Ulijisikiaje? Ulikuwa kwa sababu ni scene ambayo ime trend sana kuliko kwenye video nzima.
Nilijisikia furaha sana kwa watu ambao kunijua, wakanijua, hey, hivi hivi, kwa marafiki zangu, hey, hivi wananipa moyo, pambana, huwezi kujua kuna leo na kesho.
Yeah. Povu lilivyokuwa linalipuka huko Instagram kwa yule jamaa na alichokifanya, of course Harmonize. Unaelewa mambo ya social media. Ulikuwa unajisikiaje?
Uongo zambi, mimi sifuatilii social media. Mimi nadiri kama mimi, nadiri kama mimi.
Yeah.
Yaani hata sijui kimetokea hivi na hivi, hapana. Nadiri mimi kama mimi.
Okay. So kazi yako ikishaisha, maisha mengine yanaendelea.
Maisha mengine yanaendelea.
Nice. Wasanii wengine ambao umefanya nao kazi ni wapi?
Nimefanya na Baddest.
Baddest. Ile ngoma na Whozu. Okay.
Nipo pia pale.
Okay, ngoma nyingine?
Nimefanya Baddest pia, ni Baddest, ni kwa Peri na Young Lunya.
Kwa nini Baddest mara nyingi nyingi sana umerudia kwenye video zake?
Baddest tuseme ni kama ni mtu wangu wa karibu, tuseme ni kama babangu mdogo.
Kwa nini? Yaani mna undugu ama imekujaje hiyo?
Hapana. Ni tuseme tu ni mtu ambaye kashawahi kunilea.
Oh.
Na ni mtu ambaye katika miongoni wa watu waliokuwa wananipa ushauri alikuwa ni yeye.
Kukulea kwa maana kukaa naye kabisa ama kukusupport kwenye vitu?
Yaani kunisupport kwenye vitu.
Lakini sio kuishi naye.
Kuishi naye sija kuishi naye.
Ah, okay. Nice. Na mlifahamiana vipi? Kwa sababu najua Baddest ni Mbeya boy yule. Mmejuanaje?
Hapana, yule nilifahamiana naye kupitia rafiki yangu.
Okay. Kipindi msanii ama kabla?
Msanii, kipindi kwa msanii, yeah.
Ah, okay. Okay. So toka hapa mmekuwa na hiyo connection, ndio maana mmekuwa unajitolea sana.
Tuko connection ni ba mdogo, ba mdogo hivi.
Okay.
Yeah.
Kitu gani ambacho una enjoy sana ukiwa location unafanya video?
Kitu ambacho naenjoy sana, napenda sana kupiga story na marafiki zangu. Labda unajua mimi nilianza kushuti nipo mdogo.
Yeah.
Kwa hiyo kimfano labda mtu ananiona, "We Vanessa, unanidharau mimi, kumbuka wewe ulikuwa hivi hivi," yani unajua zile.
Anakukumbusha au sio?
Ulikuwa hivi hivi mdogo hivi, yani ndo zile moments nazipenda sana.
Okay. Wewe kama unavyosema ni mtu wa kujichanganya sana. Hobby yako ni nini ama vitu gani ambavyo unapenda sana?
Mimi kitu ambacho napenda ni kupiga story, kubadilishana mawazo, ndo kitu ambacho napenda.
Okay. So hiyo ndio kitu ambayo inakufanya maybe ujihisi uko kwenye sehemu fulani amazing, una enjoy, right?
Yeah, yani kitu ambacho yani unajua kitu ambacho unakipenda moyoni, ushakizoea nini.
Unapenda sana marafiki kiufupi.
Yani na marafiki, ya kubadilisha marafiki.
Okay. Una penda michezo gani ama ni mtu wa movie ama ni muziki na nini?
Mimi tuseme ukweli ni mtu wa movie.
Movie. Kwa hiyo utokitoki sana kwa sababu wapenzi wengi wa movie wanapenda kutulia nyumbani sana.
Kutoka natoka, lakini ni mpenzi sana wa movie.
Unaenda club?
No.
Auendi? Mitoko yako inakuwa ni wapi?
Mitoko yangu inakuwa ni Elements.
Club sasa hiyo.
Elements, so yani sio club. Ni ya kawaida tu, sio club na napenda sana kwenda Elements.
Yeah, Element ni club lakini. Okay.
Avoco ndo sehemu zangu kuu.
Havoc zote club hizo. So wewe ni mtu wa viwanja au sio?
Yeah.
Okay. Sawa. Kuna time ambapo pengine ulifanya vitu kuona mama yako anasema no, Vanessa hapo unavuka mipaka, hebu jaribu kupunguza hiki, punguza hiki.
Mimi hapa kwanza nasema asante mamangu jinsi alivyoelewa kipaji changu cha ndani, kwa sababu bila yeye nisingefika hapa.
Yeah.
Kwa sababu mzazi ni mara chache sana mzazi akiona mtoto yupo kwenye kipaji hichi kumkubalia. Nilikuwa nipo shule, nilikuwa hadi namwambia mama, nilikuwa hadi na saini kabisa namwomba mkuu wa shule.
Okay.
Mwambia mkuu wa shule, ikifika muda naomba nimalize kazi zote za shule niende mazoezini nikafanye mazoezi ya umodo.
Okay.
Sasa kipindi pale narudi nyumbani, mama ananiambia, leo Jumatatu uende, Jumanne uende, leo usiende. Kwa hiyo kuna mzazi anakuwa na hofu na mwanae, japokuwa akamruhusu lakini anakuwa na hofu na mwanae.
Okay, nice. Kwa hiyo ni mtu ambaye sio tu kukuangalia na kusapoti, ila unahisi uko salama sana kufanya vitu kwa sababu mama hataweza kukuchukulia tofauti kutokana na kwamba anakuamini pia, right?
Ananiamini pia.
Mara mwisho mnaonana lini na mamako?
Mara mwisho nimeonana naye mwezi wa 9 alikuwa amesafiri.
Mwezi wa 9 mwaka huu. Kwa hiyo ni kama miezi mitatu hivi mjaonana.
Mwaka huu.
Ni kawaida hiyo kwamba kwa umbali huo distance.
Sio kawaida lakini ikitokea tu.
Yeah. Okay.
Biashara zake.
Nice. Vitu gani unafikiri tufahamu kuhusu Vanessa?
Kitu ambacho mfahamu kuhusu Vanessa, mimi ni mtu ambaye sipendi cha kwanza, kwa sababu sisi tukishoot tunakutana na watu tofauti, hasa kwa mamodo. Mamodo kuna mtu mwingine ukawa unaongea naye vizuri hivi, lakini mtu mwingine anakuchukulia huyu analinga, sijui huyu yupo hivi, sijui yupo hivi, kitu ambacho yani mimi wanijue, napenda kujihusisha na watu.
Okay.
Alafu mimi napenda kumthamini mtu anayenisamini, na siwezi kujua kuna leo na kesho.
Okay.
Hicho ndio kitu muhimu.
Nice. Na of course ulivyoingia hapa nimeona unapiga story na watu uliokuta ndani, which ni kitu kizuri sana, sio?
Yeah.
Umechangamka sana na hiyo ni silaha nzuri sana ambayo of course itakufanya upate mashavu mengi kutokana na kwamba wewe ni mchangamfu, unachangamkia watu. Of course, unaelewa.
Kweli.
Yeah. Cha mwisho kile ambacho utatamani kutuambia sisi leo hapa Vanessa.
Cha mwisho napenda kuambia kwamba Vanessa ni mtu ambaye anatamani malengo yangu, au pia anatamani hata kwa wasichana wengine, kwa sababu kuna wengine wapo nyuma yangu wanatamani nifike level hii, na wengine natamani niwafikishe level, japokuwa ni level yangu bado ni ya kawaida, lakini wafike mradi hata level kama yangu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo natamani sana, kwa sababu wengi waga wananiuliza, dada V umefanya hivi na hivi? Naambia ya kuhaso ni kitu yani tuseme ni kwa kila mtu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo napenda kuambia hivi hivi, fanya hivi, fanya mazoezi hivi, ukiwa location labda mheshimu yule mtu ambaye amekupa kazi.
Yeah.
Ni kitu muhimu sana.
Okay.
Kwa napenda kuambia hata kwa baadhi ya madirector ambao nimefanya nao, Jose, madirector wengine wananijua jinsi mimi nilivyo, ni mtu mtiifu na nikiitwa kwenye kazi ni mtu wa kwanza kabisa kwenda kazini.
Okay. Na ndio maana hii ndio kazi ambayo inakufanya sasa hivi ujitegemee, ujilishe mwenyewe, ufanye maisha yako.
Kwa kazi hapana.
Kuna kazi zingine unafanya?
Na kazi no, na biashara yangu pia.
Biashara gani?
Na yani nauza mawigi original.
Ah, okay.
Yeah.
Lakini wewe huvai wigi.
Sivai wigi lakini nauza mawigi original.
Kwa nini upendi kuvaa?
Mara nyingi sana napenda kuwa natural.
Okay. Nice. Lakini ndio hivyo, kwa wanaopenda mawigi basi Vanessa ana provide hapa. Una ofisi ama ni unauza tu kwa kuwapelekea, kwa kuwafuata watu?
Nauza tu kwa sasa hivi, natafuta ofisi ila nauza tu.
Okay. Wanapataje watu mawigi yako sasa wakihitaji?
Kimfano nikiposti kwa watu, kimfano watu wanaosupport labda wanaposti hivi na hivi, kwa hiyo kimfano mtu akihitaji hivi na hivi, anapiga simu namwambia utataka lini na lini, atatoa hela nusu, nitamtengenezea afu atakuja kuchukua.
Okay. So ndo hiyo biashara ambayo inakufanya kidogo uweze kujisukuma mwenyewe na kufanya mambo yako.
Kujisukuma mwenyewe.
Okay. Kwa mtu ambaye anataka kufollow sasa hivi kwenye social media, unatumia Instagram najua, Twitter, Facebook?
Facebook niliachaga kutumia.
Twitter kwa uko Instagram peke yake.
Hapana.
Watajie jina lako ambalo unatumia Instagram.
Kwa wapenzi wangu watazamaji katika kipindi chetu cha leo, naitwa Official Kairin.
Okay. Official Kyle. Yes, nitakutag pia Instagram kwenye account yetu so watu wataweza kuona na kukufollow huko kwa watu ambao watapenda kukufuatilia kutokana na kazi ambazo unafanya. Nimefurahi sana kuongea na wewe leo na nakutakia kila laheri kwenye kila jambo lako ambalo unalifanya, kwa sababu inaonekana uko na njaa ya kufanikiwa, au sio? So ikawe kweli au vipi?
Amina. Amina.
You already know, mimi naitwa Chris Favors, ilikuwa ni V Square leo na Vanessa. See you guys next time. Lakini sio mbaya pia ukatuambia ulikuwa unatutazama kutoka nchi gani hapo kwenye sehemu ya comments. Big time.
Hiyo inatokea vizuri.